Nandera, malkia wangu, kumbuka kwamba mimi ni chief. Natumia akili nyingi sana kufikiria jambo lolote ile kabla sijatoa maamuzi. Hata kumtoa Nzura gerezani nina maana yangu kubwa sana. Malkia Nandera, nimemwachia Nzura kwa sababu nimegundua hahusiki kabisa na hili jambo. Isitoshe, mpaka kufikia sasa nimeshagundua ni nani mhusika mkuu, na hivi punde atakuwa mikononi mwangu na hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Baba mwenye nyumba naona ndo nawasili. Hmm? Sina kuuliza. Naona ndo nawasili saizi eti. Au nisikii?
Hiyo ndio salamu.
Salamu kitu gani? Wewe si ndio umenikuta ungetakiwa kunisalimia? Kati ya wewe na mimi nani anatakiwa msalimie mwenzie? Na kati wewe ndio umenikuta hapa.
Kwanza ungetakiwa kunipa pole kwa matatizo ulionikuta.
Pole ya nini? Hebu naomba nikuulize kwanza. Sababu ya kwanza inayokufanya wiki nzima usionekane nyumbani. Alafu sababu ya pili, huyo mwanamke uliokuwa naye huko umempeleka kwenye baiskeli ni nani? Sina kuuliza. Huyo mwanamke uliokuwa umembeba baiskeli nani?
Naomba nisikilize.
Nikusikilize kitu gani?
Kwa hauhitaji kunisikiliza. Kwa niaba yako ni kufoka tu ili watu wajue kama unafoka.
Hebu ongea na kusikiliza. Nidanganye.
Labda nikwambie, kama nilivyokuaga hapa naondoka kwenda kijiji cha pili ili kupeleka bidhaa zangu. Lakini wakati narudi nimekutana na mdada tu barabarani ameumia. Ikabidi mimi nimsaidie na nikampeleka zahanati.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa mtu wa msaada, si ndio? Sasa hivi umekuwa unatoa msaada? Eh? Sina kuuliza.
Kwa uhitaji kunisikiliza.
Sio kusikiliza. Haujatoa pointi za msingi. Naomba usinichafue, sawa? Naomba unieleze kweli. Umenisikia eh?
Sasa ninachokueleza hutaki kukisikiza. Unataka nikueleze vipi sasa?
Hauniambii masuala ya msingi. Hebu nieleze ukweli. Yule mwanamke ni nani? Umenielewa? Yaani ujue mimi sikuelewi kabisa.
Nimekwambia baada ya kumsaidia nimempeleka zahanati. Mimi nimekaa naye hizi siku chache nilizokuwepo huko.
Huyo binti hana ndugu? Hana ndugu?
Sio mwenyeji katika kijiji hichi.
Sio mwenyeji? Yeye alifikaje hapa na mpaka ukamuokota? Alifikaje hapa kama hana ndugu?
Na hisi hataki tuelewane.
Wewe. Wewe vipi unaniona mimi chizi, si ndio? Wewe.
Nimekaa naye siku kadhaa tu hizi zilizo nilikuwa sipo.
Ulikuwa naye wapi?
Zahanati.
Zahanati.
Na hao waliokuambia kama nimebeba kwenye baiskeli, labda waliona vibaya au walihisi vitu vibaya. Moja kwa moja mimi nimemtoa pale zahanati nimempeleka kwao. Na hata hapa ndo nimetoka kwao sasa hivi. Hata maji ya kunywa sijanywa. Naomba basi ninywe maji ya kunywa.
Ila kiembe. Kiembe. Kiembe, endelea tu kunichefua. Endelea tu kunichefua hivyo hivyo.
Naomba nisikize basi.
Nikusikilize nini?
Wewe unakuwa unanizingua.
Ah, hasira za nini sasa?
Hasira za nini sasa?
Wakati mimi nakuhadithi.
Unafikiri mimi napenda unavyokuwa ninasikia hizo habari?
Tabasamu. Kwa tuanze tunda.
Na leo utafurahi na roho yako leo. Boya. Tumeanza kuwa tunafuatiliana, si ndio? Sina kuuliza. Ah, potea. Potea.